Lakini wakati unaanza kushuka, ujijui kama unashuka, ujielewi kama unashuka. Maana ukiwa unashuka, kuna namna fulani unaanza kushindwa kuomba, na hata kama ukiomba kidogo, unaona kama Mungu amesikia, sio Mungu wa kupigishwa makelele. Hiyo nayo ni mbinu ya kwamba unashuka. Unapokuwa unashuka, unakuwa na mawazo mengi kichwani. Unapoingia kwenye maombi, unajikuta unataka kuomba, unawaza, unataka kuomba, unawaza, unataka kuomba, unawaza, au muda mwingine unajikuta unafanya maombi ya kuwaza. Hiyo zote ni dalili za kwamba unashuka kiroho, unashuka katika viwango vya kimungu. Maanake mwanzoni ulikuwa unaomba, mbingu zinatikisika. Ukiingia kwenye maombi unachukua nusu saa, masaa mawili, unachukua saa zima, unamtukuza Bwana kwa sifa za maombi. Lakini imefika wakati unaomba tu kidogo, amen, amen. Ikiwezekana muda mwingine unafika tu unawaza, labda unashika tu kichwa namna hii, basi unafanya amen. Hiyo nataka nikwambie kwamba ni kushuka katika ulimwengu wa roho, ni kushuka katika viwango vya kiroho, ni kushuka kwamba umeanza kutoka kwenye uwepo kidogo kidogo, unatolewa na shetani. Maana hata naye shetani ni mjanja, hawezi kuwa anakushusha unajiona. Mwisho wa siku unaona kuna dhambi zinaanza kunyemelea, unaanza kuziona ni dhambi za kawaida, unaanza kuona viwango vyake ni vya kawaida, unaanza kuona kwamba labda hili nikitenda sio dhambi kabisa. Nataka nikwambie kwamba umekuwa umeshuka. Mwisho wa siku utajikuta unaanza kuchukia mpaka kuingia katika ibada, kuja kanisani inakuwa ni shida. Ni kwa sababu ile nguvu iliyokuwa inakusukuma imeondoka ndani ya maisha yako, imetoka ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu aendelee kukutumia zaidi.